Tuna kazi tatu tu ndo zilizotuleta hapa, lakini Bito yeye ana kazi moja tu. Kazi yake ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumfikisha salama katika safari yake iliyokuwa ya muda mrefu sana. Maanake hapa tunahesabu kutoka chekechea, akaja primary school, akaja secondary school. Kama atakuwa alipita secondary school ya A level, maana yake ni miaka 6. Kama alipita kwa njia ya diploma bado ni miaka 6 mpaka anamaliza degree. Ni safari ndefu. Kwa hiyo ana haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kazi ambayo ameimaliza leo. Kazi zetu sisi tatu, kwanza ni kumuombea dua. Hiyo ni kazi mojawapo ya kumuombea dua. Nasema tunamuombea dua kwa sababu anaingia kwenye kinyang'anyiro cha dunia. Mtu anapokuwa anasoma katika mazingira kama haya, maana yake anaanza kutambulika sasa na dunia kwamba yeye ni mtu wa aina gani. Na ukishatambulika wewe ni mtu wa aina gani, maana yake unaingia kwenye kinyang'anyiro. Kuna wafanyabiashara watamuhitaji, yeye mwenyewe atahitaji kufanya biashara. Kuna makampuni, kuna serikali, kuna kila kitu. Kwa nini sasa tumuombee dua? Tunamwombea dua kwa sababu haya mazingira aliyonayo ni mazingira ambayo ni ya wachache mno. Yaani msije mkafikiri hali aliyonayo sasa anayo kila mmoja. Ingawa kila mmoja ana namna yake anavyoishi katika dunia, lakini dunia sasa hivi imeshatujuza kwamba mtu aliyesoma kwa kiwango fulani ndio anayetamkwa katika maisha yetu. Watu watatu wanatamkwa mno: wasomi, watawala na matajiri, ndio wanaotamkwa sana. Ukienda Instagram, Facebook, katika mitandao, maisha tunayoishi, au watu huwezi kuwakosa. Maana yake anakwenda kukutana na misukosuko, wala sifikiri kwamba anaenda kwenye starehe. Wakati unasoma sasa hivi alikuwa anatamani amalize kusoma, lakini sasa inafika mahali anaingia mtaani, ataitwa msomi. Kuna watu wana jicho baya la wasomi, hawataki waitwe wasomi, anaanzana na vita. Atapata kazi au kibarua chake mwenyewe au ataajiriwa, ataanza kusumbuliwa sasa kazini, atakutana na vikumbo vya kazini. Atakuwa mfanyabiashara kama akina Hajati Mariam pale, ataanza msukosuko wa biashara zake, kwa sababu biashara zake hawezi kubuni mpya, atakuwa ni ile ile yenye competition. Kwa hiyo anaingia kwenye mazingira ambayo leo ukiwa unamueleza haya anaona kama hadithi fulani, kwa sababu yeye alikuwa anashughulika na assignment, anashughulika na class test, anashughulika na final examination. Lakini atakapotulia sasa, akawa ameanza wiki moja, haulizwi assignment, haulizwi class test, hatakiwi kwenda darasani, ndio atakapokujua ameingia katika dunia. Wakati anaingia katika dunia hii, sisi kama wazazi, sisi kama walezi, tumwambie Mwenyezi Mungu amlinde binti yetu. Tuseme amina. Hilo ni la kwanza. Ama la pili tunalotakiwa kulifanya ni kumpa usia. Kumpa usia, na nitapita katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili wote tulioko hapa na yeye mwenyewe afahamu kwamba hichi alichokifanya Mwenyezi Mungu anakijua. Alikuwa akiwaambia waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kufanya ibada, Ukienda katika surati Zumar aya ya 9 utakuta aya moja hivi Mwenyezi Mungu kaitengeneza katika mfumo wa namna mbili. Akasema aman huwa qanitun, anasema haiwezekani huyu mtu akafanana na sisi. Mtu gani huyu? Ana al-lail sajida wa qaima, anayeamka usiku anaswali, anasimama, anamuomba Mwenyezi Mungu, anamdhukuru, anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo lake ni moja tu, yahdhuru al-akhirah, anachelea yajayo katika maisha yake, kwamba sijui mimi nitakufaje, sijui maisha yangu yatakuwaje. Kwa hiyo akipata hofu hiyo, anaamka usiku, anamwambia Mungu, anamuomba maghfira, anafanya kila jitihada ya kuhakikisha safari yake atakayokufa ambaye haijui iye aende salama. Wayaruju rahmata rabbihi, na mwingine analeta istighfari, analeta istiqama, analeta dhikra, analeta kila jambo analoleta usiku, tena watu wamelala. Hapa inapozungumzwa usiku kuna kusudiwa usiku wa manane, mwitumbi kabisa, usiku wa manane ule ambapo watu wamelala na mahali ambapo mtu hawezi kukaa macho. Yaani hata mlinzi huwa analala katika nyakati hizo, ndio madereva huwa wanapindukia hapo hapo, ambayo ni kuanzia saa 7 mpaka saa 9:30. Nyakati hizo wengi wanalewa hapo, lakini wanachuoni wametueleza kati ya saa 8, inategemea na uzamo wa jua kule mliko ambako ndo manane inapokupatia. Kwa hiyo kati ya 8 na 9 watu huwa wanalala pale. Sasa ndo mja huyu ananyanyuka, anamtaja Mungu, anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hofu yake ni nini? Yahdharu al-akhirah, ana hofu kijacho. Kijacho kwa maana ya ugonjwa, kwa maana ya kifo, kwa maana ya maisha, kwa maana ya nini. Wayarju rahmata rabbihi, na anataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehema zake na kudura na kila kitu anachotakiwa kukipata. Sasa ndio Mwenyezi Mungu anasema huyu hawezi kufanana na wale waliolala wanakoroma. Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul ya Muhammad, e Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna. Nataka nikuletee mfano uambie waja wako au ndugu zako hao, hivi ni wako sawa yule anayejua na asiyojua, aliyesoma na asiyesoma, anayejua useremala na asiyejua, anayejua uandishi wa habari na asiyejua, kama Aisha Mpatira pale, yaani yeye anayoyajua mimi nitayajua. Ndio huyu leo kasoma, hawezi kuwa sawa na mtu ambaye hajasoma. Mfano ameutoa Mwenyezi Mungu katika Qur'an tukufu. Lakini kuna mwingine kasomea useremala naye anajua kuliko wewe ambaye hujui useremala. Kuna aliyesomea uinjinia naye anajua kuliko uinjinia wake. Huyu ni accountant, anajua kuliko asiyekuwa accountant. Lakini Mungu anaweka tahadhari, innama yatadhakkaru ulul albab. Hii unaweza ukawaambia wenye milango ya fahamu. Milango ya fahamu tunafahamu masikio, macho, pua. If you cannot test anything, haya maneno huwezi kuyajua. Lazima uwe unasikia na unaonja na unasikiliza, unanusa, ndio unaweza kujua hiki chakula kitamu kwa ladha. Ndio unaweza kujua sauti nzuri kwa kusikia. Ndio unaweza kusema kitu kizuri kwa kuona. Lazima uwe na milango ya fahamu ya ujuzi wa hiki tunachokizungumza. Kwa hiyo huu ni usia namueleza Bitoe, ujue kwamba hauwezi kufanana na sisi katika fani yako. Ingawa wapo watu ambao huwezi kufanana nao katika fani zao. Leo huwezi kufanana na Bi Mariam katika fani yake ya kibiashara. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Haiwezekani watu wanaojua wafanane na wasiojua. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaileta kwamba huyu anayeamka usiku huwezi kumfananisha. Nilichotaka kuwaeleza hapa sio maana yake habari ya usiku. Nalinganisha mfano aliotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an kuonyesha dhahiri shahiri kwamba sasa si unaona hata usomi umeleta na kitu bali sasa hii ndio elimu. Sasa unakuwa na elimu una hela bwana. Tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huu ni usia na watu wote tuujue kwamba kwa hapo alipo lazima tutambue. Lakini kabla sijaenda la mwisho, niongeze kidogo hapo, bi mdogo hapo, na kushauri sana. Wewe umesomea accountant? Da, nashukuru sana. Ninakuomba na ninakuombea dua, ujitahidi kuwa katika bodi. Da, asante. Da, wazee wame shalipa bolti. Asante. Jitahidi uwe katika bodi ya wahasibu na wakaguzi. Sasa hivi taratibu zilizopo ni lazima kwa accountant, lakini hapo ulipo uko intermediate level nadhani, na kajisajili kule bodi ya uhasibu na wakaguzi. Uwe bahati nzuri unafanya mtihani miwili, na sasa hivi bado akili bado imechangamka, usilaze damu, nenda kasome upate CPA. Na sasa hivi CPA wame grade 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 mpaka uje full, imekuwa ni mambo. Lakini hapo ulipo unakuwa registered, unapata namba yako na unakuwa full accountant. Kwa hiyo hilo ninataka kuliongeza. La mwisho ambalo nataka nimuhusie binti yetu, leo umepata cheti. Huku mtaani sisi tulipo, yani wengine wanalaumu waliosoma, sio sisi tu ambao hatujasoma, waliosoma wanalaumu muda wao walioutoa wakati wa kusoma. Kwa maana elimu leo kuna wengine haijawapa ajira, elimu leo haijawapa utajiri, elimu leo haijawapa maisha mazuri. Unapokuja huku mtaani, nakupa ufunguo mmoja uutumie, kwa sababu na mimi kidogo ni mzoefu wa ufunguo huu, na nitarudi mle mle ulikosoma. Mimi ninajua katika somo la mtu anayesomea uhasibu na finance, mtakuwa mmesoma mambo ya investment, ama sivyo? Na kule mmesoma profitability na mmesoma risk management, ama sivyo? Ile somo litakusaidia mtaani. Unapotaka kwenda kufanya jambo lolote, likumbuke lile somo. Biashara yoyote na kampuni yoyote nataka kuanzisha, wanatutaka wachumi tuangalie vitu viwili. Tuangalie palipo na faida kubwa, lakini tuangalie palipo na hasara kubwa vile vile. Kwa hiyo utaorodhesha shughuli zako. Natakiwa niende Rungwe kulima mpunga, natakiwa niende kwa mkuu wa mkoa kuomba kazi, natakiwa niende kufanya biashara zangu, au niende kwenye kampuni fulani. Pima faida utakayoipata. Lakini wakatuwekea kikwazo, wanasema obstacles katika thinking ya profitability, katika portfolio ile, lazima yale yote uliyoyachagua ambayo yana faida uangalie risk management, kwamba palipo na high profit pana nini? High risk. Kwa hiyo sio unakimbilia kitu kwa faida, ndio hayo unayoyaona watu wako kwenye renki ya juu, alafu anaporomoka anakuja kuuza vitumbua huko. You have to, yani unatakiwa ukae utulie. Ndio maana unakuta watu wengine wako kati na kati, walishafanya biashara wakaangalia wakaona hapana, ile renki ile mimi itaniumiza, kwa bora nibaki kwenye renki ya kati ambayo hata maumivu yangu au kuanguka kwangu wengi hawataona. Lakini high rank high risk. Kwa hiyo elimu hii sio lazima uende kwa mkuu wa mkoa ukaajiriwe, sio lazima uende kwa mabapa ukaajiriwe, lazima uende kwa mzee Rajabu ukaajiriwe. Hapana.
Unaweza ukafanya biashara zako ili mradi uaverage yale maisha yako, kwa sababu maisha unayoishi ukawa umefaidika wewe, hayo ndiyo maisha yaliyokusudiwa kwa mwanadamu, sio maisha unayoishi kwa ajili ya watu ambayo yanakutesa usiku na mchana. Hayo ni mateso na huna sababu ya kusoma. Ungeweza kuvifanya tu hapo wakati uhitaji shule, unaenda kuiba, alafu unafungwa kila siku, unarudi una mengeu. Hayo ni maisha tu, na yenyewe ni maisha, na kuna watu wanaishi tu. Kwa hiyo elimu yako naomba urudi tena kwenye investment kule mlikosoma, ambapo kuna portfolio, mmesoma profitability and risk management. Unapotaka ku weigh out, hatutaki uwe na maamuzi ambayo si maamuzi ya msomi. Kuna jambo unaweza ukaliacha, watu wakasema, "Ah, huyu jamaa hahitaji hela nini, hahitaji cheo nini," lakini tayari kwa elimu ile ulionayo uliosoma umeshaona haya ni madhara baadaye. Unapata cheo ambacho baadaye kitakusumbua na we huna defense, huna mjomba, huna shangazi, cheo cha nini? Mwambie mimi nitabaki katika level ya kawaida na utaendelea na maisha. Mwenyezi Mungu akikujalia ukawa kwenye renki ya juu, Mwenyezi Mungu ndo atakaye kulinda. Akikubakiza chini, nayo ni maisha. Tuendelee kuishi na tumuombe Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Hayo ndiyo usia wangu. Mwenyezi Mungu atuondolee kila la shari. Wote tuliofika hapa tumuombe Mwenyezi Mungu amjalie pamoja na sisi. Baada ya kusema hayo, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.